Yes. Yes.
Nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, pesa yote napotea. Yeah. Matatizo ndo yanayonitesa, yanamaliza pesa. Matatizo, nafanya kazi na kesha, haikai pesa.
Hey bro, morning.
Ah, morning so.
Hey, na leo umeamka aje mapema?
Ah, nimetulia, unajua ile mambo ya wazazi venye mahali wako lazima niamke mapema ndio niangalie kazi venye inafanyika huko.
Oh, of late wamekupigia simu.
Actually, sijui tuliongea na wao last weekend.
Mhm.
Mpaka saa hii alone 3 to 4 days hatujabonga na wao hadi.
Oh, alafu sasa zile pesa zenye walituma tutafanya tutazigawa aje?
Unajua dad na yeye sijui anakuanga aje.
Mhm.
Ah, dad kunipigia do yenye mama alituma, dad alipiga simu akasema kuna projects yenye ilikuwa tuanze.
Mm. Mhm.
Ile moja ya huko Gesabakwa ya kuchimba nini borehole ilikuwa ianze na inafaa kuanza this week.
Mhm. Mhm. Mhm.
So na mama na yeye akasema tunafaa kujenga unit ya ng'ombe, mahali ng'ombe wanalisha na nini nyumba ya kuku huko.
Mhm. Mm.
Alafu na shamba ya huko yenye alilipa juzi, kuna yenye amemaliza kwa malipo.
Mhm.
So inafaa tuende tuone venye inalimwa, tuone nini itawekwa huko.
Yeah, alafu na si unaona aje wafanyikazi wetu, si tuongeze kitu kidogo because wanafanya kazi nzuri sana.
Actually, for some few ama wazazi wao kuna wenye actually si hard work, kuna wenye hawafanyi kazi mzuri.
Mhm. Mhm.
So lazima
Lakini unajua inafaa tuongeze kitu kidogo, iwape motivation wafanye kazi safi. Ama ni aje?
exactly, yeah.
Yeah, wanafaa wapewe kitu kidogo.
Lakini unajua na pia kuongeza lazima unajua tutafute watu kama wawili watatu hivi wenye tutaongeza kwa hiyo nini, kwa hiyo list. Si unaona wamepungua, si unaona ule mmoja aliacha, imekuwa mingi.
Oh, hiyo iko yeah, juu kazi yenyewe imekuwa nyingi sasa itabidi tumeongeza pia wafanyikazi.
Ah, wenye tutatuma Gesabakwa mahali kuna nini borehole na jimbo, lazima tutafute mtu professional.
Yeah, hiyo iko sawa. Okay.
Sio si kazi ya kufanya hivi.
Yeah.
Unajua daddy venye anakuanga na kisirani.
Yeah, acha tupige kazi, tutengeneze boma. By that time watakuwa wanarudi, wataona like waliacha watoto wenye wanafanya kazi katika familia.
Exactly.
Yeah.
Na nowadays unapenda kukaa solo, kwani best yako alienda wapi? Ulikuwa wapi rafiki yako?
Rafiki yangu yuko, yeah, yuko.
Sijamuona for a while, ndio maana nimekuuliza maybe kama alisafiri ama mlikosana.
Hapana, yuko. Yuko, ni venye yuko na mashughuli mingi mingi, si unaelewa mambo na shule. Yeah, lazima awe busy.
It's okay. Mi ningeona tumjumuishe kwa hiyo deal ya hapo. Niliona kama tunaweza mfix mahali, tuone kama atatusaidia, kama ako na experience yoyote mahali kwa hizo project.
Mm. Mm. Na mbona leo umeniuliza juu na beshte yangu? Like hadi nafikia point unataka kumwingisha kwa projects.
Actually hapana, juu nimeona tu alikuwa one of your closest friends, so niliona si mbaya at least mlete akae karibu na wewe.
Uh-huh. Ah.
Eh.
Okay, sawa. Nitamtafuta alafu nitakupa jibu.
Na si unajua mahali unaweza nini mahali anaweza fit, mahali anaweza kuwa.
Yeah, hiyo tutakaa chini tuangalie, tukipanga wadi wafanyikazi hayo wenye tutatafuta wageni, tutaona penye tutamweka.
Okay, sawa.
Sawa.
Pia mi nitafurahia kumuona.
Haya.
Eh.
Acha mimi niingie ndani, nione kama breakfast imeandaliwa, nichukue alafu nikimbie niko na shughuli fulani town.
Okay, sawa.
Haya, tutaongea.
Acha ni organize kimoja.
Sawa. Haya.
Niko poa bana.
Uko?
Eh.
Bosi yako.
Ametoka kiasi.
Sawa.
Mambo ya Onditi. Eh?
Ni aje?
Niko poa bana.
Unajua nimekutafuta.
Eh, Onditi bana. Leo umenikumbuka bwana.
Leo. Nimekukumbuka, imebidi nimekukumbuka.
Eh.
Uko aje?
Niko poa.
Naona unafanya usafi usafi.
Eh, usafi kiasi kiasi.
Ya.
Unajua usafi ndo key.
Ni hivyo, ni ya muhimu. Alafu bosi yako ametoka kidogo.
Eh, ametoka kiasi. Ameenda tao.
Bana, unajua nimelala njaa sijui ni 2 weeks bana, tumelala na ndugu yangu tunakunywa maji tu tunalala.
2 weeks. Hey, pole pole.
Fanya aje? Kama kuna kakitu wewe niona niangalilia hapo nikule.
Hey bana.
Niko njaa ukweli hivi nimetoka, unajua nimekimbia kutoka huko.
Bana hakuna kitu hadi. Maziwa wamefungia, ugali wamefungia.
Bosi wako na yeye sijui anakuanga aje. Sasa amefungia kila kitu.
Ai. Bana.
Fanya aje?
Eh.
Kuna hata kiboro unisaidie, nichukulie hata ndugu yangu ako njaa vibaya sana.
Bana kibora yenye ilikuwa imebaki, eh? Usikii bana wamefungia. Sasa tutafanya aje?
Sasa fanya aje?
Eh.
Wewe enda uniangalie.
Ya.
Hey, Wamunyoro. Hey, dakika moja. Kazi kwaje huko?
Ai, iko sawa, iko sawa kabisa.
Eh.
Eh, boss.
Naona umeamkia huko.
Eh.
Eh.
Eh, kasi usafi usafi kiasi.
Anyway. Eh.
Eh.
Hao ng'ombe nimesikia wanapiga kelele kwani?
Ni saa hii tu nimetoka kupea nini?
Eh.
Napier grass.
Eh.
Eh.
Kwa hivyo washakula na maji wamepea.
Eh, washakula. Maji nitaipea time yenye nimemaliza kufyeka hii maua.
Eh. Actually kuna mahali nataka nikuchukue jioni.
Eh.
So na ningependa. Huyu nani ako hapo?
Eh?
Hebu kuja. Yaani kijana, excuse me. Hebu kuja kidogo. Kwani kuna nini inaendelea huku?
Bosi na nilikuja kumletea simu tuweke charging,
Wewe ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
aliniomba simu.
Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Onditi.
Nilimletea simu boss. Nilimletea simu.
Si unaona vitu wanakanya kuleta wanini marafiki huku ndani. Na
Hapana boss, alikuwa ameniletea simu.
sa njia gani natoka kutoka huku nyuma?
Eh?
Njia gani natoka kutoka nyuma ya nchi ya ng'ombe?
Labda umuulize.
Unajua nashangaa kuna vitu zingine zinanishangaza huku.
Hmm?
Ni mara ngapi umekatazwa kuleta marafiki hapa ndani?
So unajua huyu ndiye alikuwa ameniletea simu yenye alikuwa nimeacha moto.
Unaelewa venye vitu huwa zinapotea hapa ndani. Sasa mumeona venye umeona vitu venye vitu vinapotea hapa ndani, umeona venye vitu huwa mnafanya, si ndio?
Nilimletea simu.
Hapana
Haya
Hapana boss.
boss.
ndio mambo tumeanza.
Hapana boss.
Sawa.
Bosi
Kijana, unapatikana aje huku ndani?
aliniambia simu yenye aliniachia nikamletea boss, nikamletea simu.
Simu gani?
Hii.
Kwani kuna business nyingine mko nayo na simu kweli? Unafanya biashara gani na simu?
Nilikuwa nimeacha moto huko. Nilikuwa nimeacha moto huko. So ndo ameniletea leo.
Na aliniambia nimletee.
Kwani huku ndani moto ilikosa?
Bana nilitoka zilikuwa zimeisha.
Hmm?
That's why nikampea anichukue.
Ayo, token ikaisha wapi? You mean that hapa ndani there is no power, ukaenda kuchukua simu kwa. Hebu hiyo simu kwanza mko nayo iko wapi?
Ndio hii boss.
Ndio ya.
Si simu ndio ulikuwa nayo asubuhi. Wamunyoro, jaribu kusimama na kazi yako. Acha mchezo yako wewe.
Yes boss.
Hiyo ndio mambo huwa nakukanya kila wakati kila wakati. Maji mimi nakuanga na huruma. Kuna mwingine atakuja, if he was your manager angekusikiza. Hmm?
Yes boss.
Hata umenikuta mimi. Angekusikiza sikuta tuma nyumbani mimi hauwezi niwekea makosa yoyote.
Yes boss. Nimesikia.
Boss, ndio.
Sasa kijana, before tuende mambo mingi, I want to see out of this compound.
Boss, sawa.
Harakisha. Nisiwahi kupata tena huku tafadhali. Sipendi mambo mingi. Sasa wewe endelea na kazi kwanza, kuna safari nafaa tuende, kuna project nyingine inaanza huko, tunafaa kwenda kuhudumia. Maliza haraka, wacha niingie kwa nyumba. Ukimaliza niambie. Niko ndani.
Sawa boss. Sawa boss.
Naweza kujua? Kidogo kidogo. Naweza kujua? Unaitwaje?
Mimi naitwa Davis.
Davis.
Yeah.
Kuna shida yoyote? Mbona unakaa like uko na shida inakusumbua?
Haina, hakuna shida, hakuna shida.
Kidogo kidogo naweza kusaidia, kuja uniambie.
Niko na rafiki, niko na brother yangu mgonjwa. Sasa sijui nitamsaidia aje.
Ako hospitali, yuko nyumbani ama yuko wapi?
Usijali, usijali wewe.
Niambie, niambie.
Ako nyumbani.
Oh, yuko nyumbani?
Eh.
Okay, ifanye hivi. Kuna namba nakupea hapa. Ukifika kwa nyumba utanitafuta, alafu nitakusaidia. Si ndio? Ndio hii namba. Chukua, usiogope. Chukua. Chukua. Sawa.
Sawa sawa.
Aya, utanitafuta kwa hiyo namba, alafu tutaongea.
Sawa.
Sawa.
Hodi.
Hey, bestie.
Hey, long time. Napotea.
Umepotelea na si umenona.
Ni God.
Ni God. Au umepata ka mtu?
Mm. Uko aje? Ai, lazima.
Niko poa, karibu karibu.
Asanti.
Uko aje?
Hey, niko poa.
Na siku hizi huonekani.
Mi niko shughuli shughuli tu hapa na pale.
Okay.
Mm.
Aha, masomo iko aje?
Ah, masomo iko tunang'ang'ana tu.
Oh.
Mm.
Hey, ng'ang'ana.
Anyway, unaendeleaje?
Niko fine, nashukuru.
Ah, hivyo ni poa.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ya brother yako anaendeleaje?
My brother ako fine.
Ah, hivyo ni poa.
Yeah, ako fine.
Mhm.
Actually ametoka tu sahi, ungempata tu.
Mm.
Umechelewa kidogo tu.
Ah, hivyo ni poa.
Yeah.
Sasa ikikuja utamsalimia.
Sawa. Yeah.
Anyway.
Niko fine.
Mhm.
Yeah, niko.
Ah, hivyo ni poa.
Yeah, alafu yesterday nilikuwa shughuli shughuli, nikapatana na kijana mmoja.
Mhm.
It's like alikuwa na shida sana, nilimhurumia sana.
Kwa wapi hapo?
I don't know him, lakini nilikuwa napita tu nikampata on my way back home.
Mm. Alikuwa anakaa like how?
Like ni kama kwa hawajiwezi, and when I tried to ask him, aliniambia brother yake ni mgonjwa.
Mhm.
It's like alikuwa anatoka kuulizia usaidizi lakini hakupata.
Oh, sorry. Mhm.
So kitu nimekosa amani tangu jana.
Hii ni Kenya madam, unasaidia aje mtu mjui?
Lakini ni vizuri kusaidia. Unajua wale unaona ungemwona kwa situation yenye alikuwa.
Hmm.
It's like ametafuta usaidizi everywhere na hajapata.
Haki madam, unasaidia aje mtu? Na alikupea namba anyway.
Mimi ndio nilimpea namba yangu nikamwambia anitafute alafu nimsaidie.
Mhm. Lakini unafaa kumchunguza kwanza, you know him then tutamsaidia.
Lakini na je ndugu yake ambaye ni mgonjwa, si tumsaidie tu alafu.
Hmm. Maybe alikuwa anakudanganya. Unajua watu huko nje wanatafuta tu kila njia ya kunini ya kusaidika.
Lakini mtu anaweza fake ugonjwa kwa ndugu yake kweli?
Hii ni Kenya madam.
Anyway, madam naona grow.
Eh, mimi niko sawa. Before that, si ukaribie kwa nyumba upate hata kakinywaji.
Ay, asante.
Haya.
When I saw you, time stood still. Your smile, your eyes gave me a thrill. Every moment feels so right. You're my sunshine, my light. Every heartbeat calls your name. In my dreams, you're the same. You're the one I
Angalau niende nitafute chenye tunaweza kula. At least. Dismas. This. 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 Amka, kuna kitu nataka kwenda kutafuta alafu tuone vile tuna nini. Acha niende nione kama kuna huyu besti yangu kama anaweza nisaidia nikuje na food. Sawa? This. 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 This.
Maisha yangu kama movie inafikirisha sana, furaha yao ya kwangu huzuni, bado nipo njia panda, vipi mbele nitajongea, nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga, majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, pesa yote napotea, yeah. Matatizo ndo yanayonitesa, yanamaliza pesa. Matatizo, nafanya kazi na kesha, haikai pesa.